Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Mama Kavumo. Tunaendelea kupeana elimu kuhusu ndoto. Na ndoto gani ukiota ujue ndoto hiyo ina ishara kwamba wewe wachawi wanakufuatilia au wewe tayari wachawi wamesha kuweka kwenye himaya yao wanakutumia. Ni ndoto gani ukiota zina ishara kwamba wewe unatumika kichawi? Wapenzi watazamaji, naendelea kuwapa elimu kuhusu ndoto. Ni ndoto gani ambayo ukiota ina ishara kwamba wachawi wanakufuatilia? Unaweza ukalala ukaota uko katika shamba kubwa, lakini katika shamba hilo kubwa unafanya kazi au ni mtu ambaye unafanya kazi, lakini kazi hizo unazofanya ni mtu ambaye unapewa adhabu sana. Unapewa adhabu na watu wengi, yani uko kwenye poli kubwa au uko kwenye shamba kubwa, nitumie neno shamba, lakini uko kwenye poli. Unaweza ukaota uko kwenye poli kubwa, lakini katika lile poli uko na watu wengi, lakini wale watu wanakupa adhabu, ni kama wanakuamrisha ufanye kitu ambacho wewe hutaki, lakini utaamrishwa wewe, utachapwa fimbo au utaamrishwa kadri inavyowezekana mpaka kile kitu ambacho hutaki kukifanya mpaka utakifanya. Utambue kwamba ndoto hiyo ina ishara kwamba wewe kila inapofika nyakati za usiku au nyakati za kupumzika, basi wale wabaya wanakufata wewe, wanakuchukua na kukupeleka kunako tawala zao, kisha wakaanza kukutumikisha. Na ndio maana wapenzi watazamaji, watu wengi wananipa taarifa kwamba mama, mimi naweza nikawa nimelala naota ndoto niko polini, lakini kwenye hilo poli naota nakula nyama, naota nalima sana, naota navuna sana, lakini ninapoamka asubuhi nakuwa nimechoka sana, mwili wangu wote unaniuma. Ndoto hiyo ina ishara kwamba wewe inapofika usiku, basi wale watu wabaya ambao ni wachawi, una vitu vyao ambao ni majini, wanakuja wanakuchukua wale majini wa kichawi na wale wachawi wanakupeleka kwenye tawala zao. Ndio maana unakuta huko kwenye poli kubwa. Sasa kwenye lile poli inategemea, unaweza ukawa unafanyishwa kazi, unalima sana, au wakati mwingine unapewa chakula unakula. Unapopata ndoto kwamba unakula chakula kwenye poli, lakini unapewa chakula kwa kuamrishwa, utambue wewe inapofika usiku unachukuliwa na wale wachawi na wale majini wa kichawi, wanakupeleka kwenye ngome zao, wanakuamrisha ule chakula chao. Kwa nini wanakuamrisha ule chakula chao? Kwa sababu tayari wewe umeshachukuliwa na wale wachawi. Kwa hiyo kuna wanakutumia wewe, aidha wanakutumia kupitia nyota yako, wanakutumia wewe kama msukule, maana wanaweza wakakuchukua wachawi msukule angali bado unaishi. Kwa hiyo wakikuchukua msukule angali bado unaishi, ndio maana ukiamka mwili unachoka. Kama ni mtu unafanya kazi, huwezi kwenda kazini, ukifika kazini mwili umechoka, unakuwa ni mtu wa kulala. Utambue wewe tayari wachawi wamesha kuchukua kingila chako, wamekuchukua nyota yako wewe, wamekuchukua kama ulivyo, wanakutumikisha kwenye tawala zao. Kwa hiyo ndoto, unapopata ndoto ina maana mizimu sasa. Ndio maana nikasema kuna ndoto na za mizimu, kuna ndoto za majini. Sasa wale mizimu wanakuonyesha, wanakupa nuru ile ya kuona kwamba mbona mimi naota niko kwenye poli kubwa, mbona mimi naota nalishwa, mbona mimi naota nalimishwa, mbona mimi naotwa nachungishwa ng'ombe, mbona mimi naota nabeba mizigo sana nikilala. Ndoto hiyo inamaanisha wewe wachawi wamekuchukua msukule. Inapofika usiku wanakuchukua, wanakupeleka kwenye viamba vyao vya kichawi, wanakufanyisha kazi. Inapofika alfajiri basi wanakurudisha. Wanapokurudisha wewe ndio unazinduka sasa. Unajikuta umechoka, unamwaga jasho, mwili wote unauma, huwezi kufanya kitu chochote. Utambue wachawi wanakutumia. Kwa hiyo ndoto hiyo unapoota utambue moja kwa moja mimi natumikishwa na wachawi. Utambue moja kwa moja mimi tayari nimeingia kwenye mtihani. Sasa ile mizimu, ndio maana nakwambia kuna ndoto za mizimu, kuna ndoto za mijini, kuna ndoto za malaika. Sasa utambue mizimu sasa ya upande wa kwenu wanakuonyesha kwamba tazama mtoto wetu unavyofanyishwa vitu hivi vya kichawi. Kwa hiyo wewe sasa jukumu lako ni kupambana kutoka kwenye hali hiyo, ili wale wachawi wasiweze kuendelea kukuchukua, wasiendelee kukutumikisha, kwa sababu kama wataendelea kukutumikisha, mwisho wa siku mwisho wake unakuwa sio mzuri. Utapata maradhi, lakini maradhi yale yatatokana kule kule unakofanyishwa na kule kule unakolishwa. Maradhi yale yatakupelekea sasa mwisho wa siku watakuja kukuchukua msukule moja kwa moja. Kwa hiyo epuka kuchukuliwa msukule, epukana kutumikishwa na wachawi. Bora unapewa ndoto, mizimu inakupa ndoto, majini yanakupa ndoto kupitia Wanakupa taarifa kupitia ndoto. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu, naomba usipuuze unapopata ndoto ya namna hiyo, iwe ni ndugu yako, iwe ni dada yako, iwe ni mke wako, iwe ni familia, mtu yoyote anapokuambia mimi napolala tu naota niko nakula nyama sana, lakini kule napokula nyama naota niko polini kwenye poli zito, utambue hao ni wachawi, wana mpango wa kufanya kitu kibaya katika ndugu yako au katika familia yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea kupeana elimu kuhusu ndoto. Ni ndoto gani ambayo unaweza kuota na ndoto hiyo ikawa ni yenye kukuletea mtihani? Ni ndoto ambayo inasababisha we huishi kwa amani, lakini si kwamba ni ndoto ambayo inakusumbua we usiishi kwa amani. Hapana, ni taarifa ambayo unaletewa kwamba inatakiwa uondokane na hilo tatizo ambalo linakusumbua. Sasa usipojipambania moja kwa moja utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tunaendelea kupeana elimu kuhusu ndoto. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, naendelea kusema karibuni sana. Msisahau kunipigia simu, namba zangu zipo hapo kwenye skrini. Tupeane taarifa, tuendeleeni tutapeana ushauri, tutasaidiana pia ikibidi kusaidiana, kutoana kwenye matatizo, kutoana kwenye changamoto, kutoana kwenye umaskini, kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Mimi Mama Kavumo, Mwenyezi Mungu kanijalia kalama hiyo. Kwa hiyo tuendelee kupeana taarifa, karibuni sana.